Msikilizaji, hizi hapa ni malighafi za kutengeneza sabuni ya maji, na siku ya leo msikilizaji, tunaenda kukuletea video ambayo inaonyesha utengenezaji wa sabuni ya maji mwanzo mpaka mwisho. Na hizi hapa ni malighafi kama zinavyoonekana. Kuna hii hapa ni glycerin, hii hapa ni chumvi au sodium chloride, kuna soda ash, kuna citric acid, perfume pia hii hapa. Kwa hiyo msikilizaji, ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna mizani za kupimia za kuhakiki vipimo pia. Msikilizaji, lakini tuna hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, tumekuandikia bidhaa zote hapo. Ukihitaji kitabu au mafunzo, namba zetu za simu hizo hapo, tumekuwekea kwenye display hapo. Hatua ya awali msikilizaji, lazima uvae vifaa kinga kama inavyoonekana katika video hii. Utavaa gloves, maski, ikiwezekana hata na miwani pia kwa ajili ya kuchukua tahadhari wakati wa utengenezaji. Baada ya hapo, utachukua chumvi au sodium chloride, then utamimina kwenye jaba. Uwe na mti wa kukorogea kama inavyoonekana katika video yetu nzuri kabisa ya siku ya leo ambayo tumetengeneza. Msikilizaji, uweze kujifunza na wewe leo unaweza ukawa mjasiriamali mdogo mdogo mpaka mkubwa pia. Na hii hapa inaitwa Texapon, silesi au unga roll. Kwa hiyo tunaziweka pamoja na chumvi, silesi na chumvi au unga roll pamoja na sodium chloride kwa pamoja kwenye jaba ambalo halikuwa na chochote. Ukihitaji msikilizaji kujua vipimo vya haya yote ambayo tunafanya, utachukua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako au utaingia kwenye madarasa yetu ya WhatsApp kupitia hiyo namba ya 71 inayoishia na 71. Subscribe pia kama unapenda madarasa ya ujasiriamali. Hii hapa ni LODNESS Enterprises kutoka kwa Mwalimu Almasi. Karibu tujifunze, ujasiriamali ni ajira. Baada ya kuunganisha chumvi pamoja na silesi, hatua ambayo itafuata ni kuanza kukoroga. Na ukorogaji ambao unapaswa kufanyika ni ukorogaji kuelekea upande mmoja. Baada ya kuona kwamba mchanganyiko wako umekaa sawa, utaanza kumimina jagi moja na unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukiona mkorogo wako umekaa vizuri tena utaongeza jagi lingine la pili na kuendelea. Lakini haya maji msikilizaji, kumbuka yamepimwa, sio kwamba unajaza tu maji. Ndio maana nahimiza sana kwa upande wa vipimo, lazima uzingatie. Na hapa naona kuna mabadiliko tena, naongeza maji jagi lingine na ukorogaji unaendelea kama kawaida kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, kumbuka madarasa yetu yanapatikana WhatsApp. Kwa hiyo tutext kupitia WhatsApp, sema mwalimu nataka kujifunza, tutakuadi kwenye madarasa zeni na wewe utaanza kunufaika na ujasiriamali huu ambao tunaufundisha siku zote. Unataka kitabu kinapatikana katika soft copy, kuna hard copy pia, popote unatumiwa, aidha online au kwa njia ya basi, vyote vinawezekana. Amua leo kuwa mjasiriamali na amua leo kujifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Si sabuni tu, kwenye kitabu tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20. Kwa hiyo kuhusiana na vipimo na procedure zote za utengenezaji. Baada ya kufikia hatua hii msikilizaji, utaanza kumimina vitu vifuatavyo. Utamimina citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yako isiharibike na ikae muda mrefu. Lakini pia utamimina glycerin katika hatua hii hii, pia utamimina rangi katika hatua hii hii, pia utamimina perfume katika hatua hii hii. Kama una CD pia unaweza ukamimina, lakini mimi siku ya leo situmii CD kwa ajili ya sababu zangu binafsi kulingana na sabuni nataka itumike katika matumizi gani. Lakini pia kama una CAPB, hizi zote ni soap booster msikilizaji, kwa ajili ya kuongeza uzito au povu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye madarasa, tunafundisha hivyo vyote kwa kuelewa zaidi vipimo vyake, ratio gani natumia, kiasi gani silesi, chumvi, maji, soda ash, sulfonic acid kiasi gani. Na vipimo ukivipatia kwenye sabuni ya maji, basi sabuni yako itakuwa na soko kubwa. Baada ya hapo utachukua chombo kingine pembeni, utaweka maji kiasi. Baada ya kuweka maji kiasi, utaweka soda ash au sodium carbonate kama inavyoonekana. Utaimimina kwenye yale maji ambayo umeandaa pale, unakoroga na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Baada ya hapo pia hii hapa ni sulfonic acid, na hii hapa msikilizaji, ni muhimu sana kuvaa vifaa kinga kama unavyotuona kwenye video hii tunavyofanya, kwa sababu hii hapa ni asidi ambayo ni kali sana. Kwa hiyo inachubua, inapausha, lakini pia inachimba. Kwa hiyo hauruhusiwi kuishika na mikono ikiwa wazi kabisa. Baada ya hapo utakoroga pamoja sulfonic acid na soda ash na italeta reaction kama hiyo. Tunaona kwamba ndoo imejaa, na mimi nimeweka lita 2, kati ya lita 2 mpaka lita 3. Baada ya hapo nitaanza kumimina ule mkorogo wa sulfonic acid pamoja na soda ash na umimina kwenye mkorogo ule mkubwa ambao ulikuwa una silesi pamoja na chumvi na ingredients zingine ambazo nilikwisha kuziweka. Karibuni sana. Ujasiriamali ni ajira. Unaweza ukaanzisha kiwanda chako nyumbani kwako pale, kisha ukazalisha bidhaa zako ambazo zina ubora mzuri na ukapeleka masokoni kujipatia kipato kwa ajili ya kujikimu mahitaji yako ya kila siku. Baada ya hapo, msikilizaji, tumeshamimina ule mkorogo wa silex, tumeunganisha sulfonic acid pamoja na soda ash. Hatua inayofuata tutaendelea kuweka yale maji ambayo yalikuwa yamesalia ili kwamba kutimiza ile idadi ambazo tulikuwa tunakusudia. Kwa hiyo mpaka hapa sabuni yako inaendelea au ina uelekeo wa kukamilika na sabuni yako imeshapatikana pale. Utakachokifanya baada ya kuweka haya maji yaliyosalia ili kutimia zile idadi kadhaa ambazo tulikuwa tunatarajia, utakoroga angalau dakika 10 mwishoni. Baada ya hapo utafunika sabuni yako angalau ikae masaa 3 mpaka masaa 5, ndipo itakuwa tayari kwa ajili ya kufungasha na unapeleka sokoni. Kwa nini tunaacha hayo masaa? Ili kwamba unapomaliza kutengeneza sabuni inakuwa ina povu. Tunapoacha huo muda tunaashumu kwamba lile povu litakuwa limeshuka, zeni utaipaki. Kwa karibuni sana, niwakaribisha kwenye madarasa yetu ya WhatsApp kupitia hizo namba. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kitabu, karibu tuwasiliane.